Inshallah biidhnillah, leo tutapeana nasaha kuhusu juu ya mambo matano. Mambo matano ambapo mja atakapoitaka kheri ili aijue kheri vizuri, lazima aingie kwenye mambo matano. Mambo matano hayo ndo utaijua kheri iko wapi, na kheri maana yake nini, na faida ya kheri, na kwa nini tukaletewa kheri, na kwa nini iitwe kheri. Jambo hili kwa kweli watu wengi hivi sasa tumeghafilika nayo, kwa sababu shetani kazi yake kughafilisha vitu kama hivi. Mtu akapata mughafala, akawa hajitambui, haelewi ipi kheri, haelewi ipi shari. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuonya ili tuweze kuithamini kheri, tuweze kuifatia kheri, tuweze kuielewa kheri. Fastabiqul khairat, Mwenyezi Mungu anasema fanyeni haraka kuyaendea mambo ya kheri. Aina ma takunu ya atibikumullahu jamia, wapi mtakapokuweko Mwenyezi Mungu anasema nisije nikakuwekeni nyote kwa pamoja nikakufufueni na mkanijia nyote kwa pamoja. Aina ma takunu ya atibikumullahu jamia, wapi mtakapokuweko Mwenyezi Mungu anasema msije nyote kwa pamoja mkaniona ninavyokuhukumuni, mtakavyokuhukumuni hukumu zangu mkaziona hasa zile hukumu, na vile vile hata kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wema watamuona Allah subhanahu wa ta'ala, watu wabaya hawatomuona Allah wala hawatosikia hata harufu ya pepo. Watu wabaya hawatomuona Allah wala hawatosikia hata harufu ya pepo. Wako ambao wataadhibiwa kiwango anakijua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, halafu wanaweza wakaipata janna, lakini adhabu wanajua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala awaweke miaka mingapi au muda mingapi, muda gani au muda gani au kiasi cha muda wa kutumikia labda kiasi fulani, kiasi gani anajua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Maana tusitaje miaka, miaka hii ni miaka iko huku duniani tu, lakini tukishafika huko tena hatuna habari ya kuhesabu miaka na miezi. Hatuna habari ya kuhesabu miaka na miezi. Ikawa mtu anasema mwezi mmoja huu niko motoni, mwezi wa pili huu niko motoni, Mwenyezi Mungu anionee huruma, mwezi wa pili huu niko motoni. Hapana, watu watachanganyikiwa, kutakuwa hata hiyo hisabu ya miaka itaondolewa. Ndani ya pepo hatuwezi kuhesabu tuna miaka mingapi, kwani hisabu inakuja watu wapate kujua nini idadi ya miezi na shughuli zao na ibada zao na maisha yao. Haikuja kwa sababu kwamba watu huko tena itakuwa watu wanashughulika, alokuweko peponi anashughulika na pepo, alokuweko motoni anashughulika na adhabu inapomnyanyasa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na adhabu ya moto. Adhabu ya moto ni kubwa sana na itakuwa mbaya kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa mifano ya aina nyingi kuhusu habari ya moto. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akataka tujitoe kabisa hapa duniani ndani ya moto, tujitoe kabisa. Je, tutajitoa vipi ndani ya moto? Kwa sababu ya kuifata kheri. Mwenyezi Mungu anasema ifateni kheri katika hali ya mwenendo ambao wa kasi sana, mwenendo wa kasi sana, fateni kheri, fastabiqul khairat, fateni mambo ya kheri, fanyeni haraka, kwa maana usiwe na kusitasita, usingoje kama ilivyokuwa maneno watu wanasema la leo hufanywa leo leo, unangojea nini mwenzangu? Kheri ndio hiyo, ifate haraka sana. Lakini leo tumekuwa tunafanya haraka sana kuyaendea mambo ya shari. Mtu anasema shari fulani mimi bado sijaipata. Anamwambia mwenzio, anamuuliza hujawahi we? Sijawahi. Ama wewe umekosa mambo. E bwana, umekosa uhondo bwana. Ukiingia shari hiyo lazima utapata hisia na utajisikia na utajijua kama upo ulimwenguni, na utaweza kusema hasa popote kama we uliwahi kustarehe. Tena na sikufichi bwana, kama hujaipata hiyo jambo hilo, fanya haraka sana uliingie. Hizi ndizo hali za watu waovu na vikao vya watu waovu. Hujisifia yale maovu, akamwambia mwenziwe, akamlaumu, kwa nini umeshindwa kuifata jambo la uovu? Kwa nini umeshindwa kuifata? Hebu tutizame leo wanadamu tulivyokuwa na hali mbalimbali. Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tutoke katika kujiombea sisi wenyewe, tuanze kuomba hapa kutoka kwenye moto na tufanye vitendo vya wema ili Mwenyezi Mungu akatutoe motoni.
Tizama leo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia maneno mazuri kabisa, anatuambia maneno yenye ihsan, maneno yenye mapenzi, maneno yenye huruma na rehema ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuita wewe na mimi, anakwambia au anatueleza habari za huko, maneno yatakayotoka wakati huo watu wako ndani ya moto. Watasema maneno mazito, yuriduna an yakhruju minan nar, watatamani watolewe ndani ya mashimo ya moto. Wama hum bikharijina minha, Mwenyezi Mungu anasema wala sitawatoa katika mashimo ya moto. Wala hum adhabun muqim, watu hao watakuwa na adhabu iliyokuwa imara, haikatiki, maana yake imesimama vizuri. Yuriduna an yakhruju minan nar, watatamani watolewe katika moto. Leo mtu akitolewa katika moto hapa duniani, imetokezea akatolewa kwenye moto, maana vituko vya moto vinaanza duniani. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kaburi huenda ikawa ni nini? Huenda ikawa mashimo ya moto, au kaburi huenda ikawa ni nini? Ni bustani au viwanja katika viwanja vya peponi. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie yawe makaburi yetu viwanja vya peponi. Tizama hali ilivyo sasa. Angalia sasa watu baada ya kwamba wanaweza kutolewa ndani ya moto duniani, kwa maana yatakayosababisha kuwapeleka motoni ndo hayo ambayo hapo ndo sema do, ama hapa Mwenyezi Mungu kaniokoa na moto. Sasa leo mja anaokolewa na moto hapa duniani, hataki, anataka aingie lazima katika mambo ya moto, aingie katika mambo ya ghadhabu za Mwenyezi Mungu, aingie katika dhambi ambazo Mwenyezi Mungu anazichukia. Mtu anaweza kutolewa pahala akasema, wamenitoa bure bwana, sijui nilikuwa hivi bwana, mwenyewe nilikuwa na fiti bwana, hapa ndo mwenyewe mimi, sijui na nini, choyo tu ananifanyia choyo tu. Kwa nini? Katolewa pahala ambapo pengempeleka kwenda motoni. Analia mtu, kwa nini sikubakishwa hapo? Kwa nini? Yawezekana mtu akasimamishwa masala mazima, pengine yumo kwenye shughuli za kazi, lakini yuko katika pahala pa ofisi ya mambo fulani, wanaita pengine ofisi ya mapato, mambo ya mahesabu, lakini kashaiba sana akafukuzwa kazi, basi pia asema wamenifanyia bwana jambo gani bwana kunifukuza kazi bwana, hawa mimi nawajua ni watu fulani tu bwana. Kumbe Mwenyezi Mungu anamuokoa asiingie motoni, yeye analalamika, anautaka lazima ule moto aende. Unaona kazi hiyo? Sasa anatokezea mifano kama hiyo. Kama hiyo mifano tena, watu wanalalamika, kwa nini mimi nifukuzwe kazi? Kwa nini? Kwa sababu hivi, hakuna jambo lolote isipokuwa fitina ni fulani. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuokoe, anaona madhambi yameshakuwa mengi, ushaiba sana baba, ushadhulumu sana baba. Anakuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake akuondoe, na wala sio mtihani, ile anakufanyia makusudi ili kukunusuru. Lakini wapi mja anataka kunusuriwa? Mja kila pahala ambapo anaweza kunusuriwa, basi akaona kwamba hapa mimi hapana, nimedhalilishwa. Tizama sasa, inapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu, wale ambao wasioamini hujihisi kwamba wamedhalilishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu wema, na watu wema anawapa sifa yake na anawaeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema waambie, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, waambie kwamba hao haitukuti mambo sisi, hayatukuti mashaka kama ndo wanavyohisi watu kwamba haya ni mashaka, labda ni matatizo. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hayatukuti mambo hiyo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia. Kwa hiyo waumini peke yao ndo wano uthibati mzuri, wano maneno mazuri, wano yakini nzuri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo ameshapanga. Lakini je, leo kwa watu waliokuwa si waumini pana kazi kweli kuambiwa bwana we, hapa ndo nusura yako, Mungu kakunusuru kutolewa kazini?
Bora hata kama ingelikuwa vyovyote iwe, lakini imbakie tu, kwa sababu sifa za kukaa kazini nazo. Maana anajisifu sifa za kukaa kazini anazo, vyeti vyote vyangu vizuri, mimi nilikuwa nikiendesha kazi uzuri, maana akakosa kule kuiba. Kwa hivyo sifa zote za wizi anazo, anastahili kuendelea na wizi, ndo maana yake anastahiki kuweza kuishi motoni. Nusura ya Mwenyezi Mungu yeye kwake haistahiki. Yani unakuwa mwanadamu unakuwa kama hivi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waumini peke yao ndo hao, kila wanachofanyiwa, lan yusibana ila ma kataballahu lana huwa maulana, hayatukuti sisi isipokuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia. Je, pana kazi hapo kuambiwa kwamba hapa hili ukaamini kwamba hili bwana Mwenyezi Mungu kanusuru? Na Mwenyezi Mungu anasema si hayo tu, kwa jinsi anavyowapenda waja unaweza ukaletewa nusra wakati mwingine kama ukumbusho. Mwenyezi Mungu anaweza kukwambia, je, silikuwa limekutokezea jambo fulani nikakusaidia kiasi fulani, na wewe ukahisi umenyanyaswa, ukahisi umeonewa. Je, sasa vipi, haujakujia ujumbe? Maana yake ujumbe utakuja kwa kila hali, ujumbe utakuja kwa kila taarifa, ujumbe utakuja kwa kila mtindo, ujumbe utakuja kwa kila sehemu ulokuwa nayo, basi ujumbe utakuja. Mwenyezi Mungu hamwadhibu mja bure bure. Hata ukiona kwamba mja ameadhibiwa, wewe na mimi tumeingia ndani ya adhabu, Mwenyezi Mungu atunusuru. Hata mkija mkaona jamani tunaadhibiwa, basi hapo ishakuwa haki yetu, tuliukataa ujumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kunna muadhibina hata nabatha rasula, sisi hatumwadhibu mja mpaka tumpelekee ujumbe. Ujumbe kwa maana mitume wenyewe, uletewe ujumbe wa mitume waje waeleze habari. Na kweli kila kaumu imepelekewa manabii na mitume kwa ajili ya kupelekewa ujumbe ili waweze kukumbuka. Je, vipi wakapelekewa watu kwa hali mbalimbali, ukumbusho, adhabu Mwenyezi Mungu anatoa zote ni ukumbusho, la'allahum yarji'un, ili watu wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu ndio kwanza wamebana, wanasema hapa hapa tu mambo mazuri. Innal insana lirabbihi lakanud, kwa hakika mwanadamu kwa Mola wake yeye ni mbishi. Allahu akbar. Lakini kwa bosi wake inaweza kuwa rahisi. Akiambiwa na jambo na bosi wake kazini, anasema natafuta kufukuzwa kazi mimi. Hili jambo kashasema bosi bwana. Alivyosema bosi ndo tutakavyokwenda, simuonei mtu haya. Lakini kasema Mungu, kasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu hawana habari. Lakini akisema bosi, watu wanamtizama bosi. Mtu akisema mkewe, anasema mke wangu kashanambia jambo hili, sisikii chochote kwa sababu sitaki tuje tutengane na mke wangu. Mke wangu nampenda, sitaki nije nimlize, sitaki nije kumfanyia vituko, sitaki kuja kumfanyia viroja. Tukikosana mimi na yeye mke wangu, basi itakuwa ni jambo ambalo la aibu. Mwaka wangapi huu naye mke wangu sijawahi kugombana? Eti anauliza mtu mwaka wangapi huu, anawauliza watu sijawahi kugombana na mke wangu. Anafikiria ndo salama kwa kuwa hagombani na mkewe. Ina maana mwanamume yeyote alokuwa hajawahi kugombana na mkewe, basi yeye ana ubaya zaidi kuliko hata huyo mkewe. Tunasema tena hili swala kama hajasilikana, mwanamume yeyote ambaye hajawahi kugombana na mkewe, huyo mwanamume ana ubaya kuliko hata huyo mkewe. Itakuwa mkewe lazima anafanya maovu au anafanya mabaya au anafanya wakati mwingine binadamu kupitikiwa. Je, aliwahi kumuonya? Kwa sababu mwanamume ndo kazi yake kusimama na kumuonya mwanamke na kumsimamia taratibu zote, lazima hiyo hiyo. Na utakapofanya hivyo hakuna mwanamke atakayekubali. Hayupo mwanamke atakayekubali. Umweleze eleze tu hivi kirahisi, utasikia japo kama nimekosea, lakini ulikuwa usiniambie hivyo. Hujui mwambie vipi? Ulikuwa usiniambie hivyo, ulikuwa unaambie kwa vizuri kabisa, usiniambie hivyo. Na ukimwambia vizuri anakwambia pamoja na hayo sio binadamu na roho, na sisi tuna roho eti aka. Tena itakuwa mtu kila wakati kajibana tu kama kijusi alobanwa na mlango. Hili jambo haliwezekani. Unasikia maneno kama hayo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka maalumu kwamba lazima tushughulikie maisha mazima ya wanawake, tuyasimamie sisi. Maisha mazima ya wanawake lazima tumekabidhiwa na Allah tuyasimamie, na kama hatujayasimamia Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi.
Ana sisi na atakwenda kutuuliza na tutashibu la kwenda kujibu, na itakuwa balaa kubwa sana. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, usije ukajiona mjanja ukaona nyumbani kila unachoambiwa unafata tu kama torori. We kila unapokwenda ukiambiwa hivi, haya mke wangu, hewala bibi, ukaona ukasikia kwamba huu ndio uadilifu, ukaona kwamba Mwenyezi Mungu kashasema kwangu mimi wanadamu wamekuwa na tabu, hawayasikilizi ninayowaambia, hawawezi kuyasimamia ninayowaambia, hawawezi kuyatekeleza ninayowaambia. Innal insana lirabbihi lakanud, kwa hakika mwanadamu kwa Mola wake amekuwa mbishi. Wa innahu ala dhalika la shahid, na kwa hayo yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye shahidi, na mwanadamu mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo hapo pana mashahidi wengi na malaika wapo mashahidi. Usije ukafikiria mwanadamu mwenyewe tu peke yake. Hapo mwenyewe mwanadamu shahidi, na Mwenyezi Mungu anashuhudia haya, ndio maana akayasema, anayajua, na malaika ndiyo vile vile ndio mashahidi. Na ndio maana wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza moja kwa moja, wal malaikatu yashhadun, na malaika ndiyo ambao wako tayari kushuhudia kwa mambo yetu yote. Wakafa billahi shahida, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa shahidi. Hata kama utapotea ushahidi, na jambo ambalo haliwezekani. Labda mwanadamu atakuja kusema hapo kanchomekea malaika, hapo kanchomekea kwa kuwa hanipendi, hapo hata ukaja ukafikiria kama mambo ya duniani, ukaanza nimechomekewa, sijui nimepigwa changa la macho, sijui nimefanywa nini. Maana kuna watu hapo kantia changa la macho, hapo si kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo atazisemesha mpaka ngozi. Tunawaambia wachuna ngozi, tunawaambia watu wanaofanya mambo mbalimbali, ngozi itasemeshwa ngozi. Siku hiyo Mwenyezi Mungu itasemeshwa ngozi, na atakapoisemesha ngozi mwanadamu atashtuka. Lima shahidtum alaina, mbona mnatutolea ushahidi nyie akina ngozi? Mbona mnatutolea ushahidi sisi ngozi zetu? Mbona leo mnasema? Qalu antakana Allah, ngozi itasema sisi alotusemesha Mwenyezi Mungu, alladhi antaka kula shay'in, Mola ambaye anaweza kukisemesha kila kitu. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kukisemesha kila kitu. Leo tuangalie leo mambo yanavyokwenda. Tizama leo hali inavyobadilika. Tutizame leo wanadamu tulivyokuwa kheri tumeiacha. Tutizame leo wanadamu tulivyoifahamu vibaya. Leo angalia mwanadamu alivyo. Tizama Mwenyezi Mungu anathibitisha, wa innahu lihubbil khairi la shadid, na kwa hakika huyu mwanadamu amekuwa anapapupa sana, ana papatiko la kupenda mali hali ya juu. Subhanallah. Hii ndo kheri ambayo mwanadamu anaiona, na Mwenyezi Mungu kaitaja hivyo hivyo kuonekana kwamba hii ndo kheri mwanadamu anaiona. Mwanadamu mali kwake yeye ndo kheri, akikosa mali hana kheri, bora akose dini lakini mali awe nayo. Na leo ndo tulivyo, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema innal ladhina, kwa hakika wale ambao ishtara, innal ladhina ishtara kufra bil imani, kwa hakika wale ambao walionunua ukafiri wakauza imani yao, la yadhuru llaha shay'an, Mwenyezi Mungu anasema hawatomdhuru kitu chochote, hawatomdhuru sehemu yoyote ya jambo lolote. Wala hum adhabun alim, watu hao watakuwa na adhabu kali, adhabu kali. Wangapi washauza imani zao leo? Mtu anasema bwana, hapa kazini, nipo kazini hapa, habari za dini usilete hapa, tuko kazini, habari za dini huko huko msikitini huko, nenda darasani huko msikitini, hapa si pahala pake. Leo mitaa mingapi inafika watu wanataka kuzungumza mambo ya kheri, wanaulizana nyie ndio akina nani? Wamekuja maustazi sijui wanataka kutoa mawaidha, hawana chochote, na wende na wende na wende huko, au wende zao huko, au chama fulani hao, au chama fulani, au ni watu fulani hao. Imekuwa sasa dini tunaifukuza kila pahala, lakini ufisadi tunaukaribisha. Sikia haya, umekuja bwana wana muziki, umoja wa vijana, ala upo hapo njooni bwana wenyewe, tutakupeni nyumba tupu hii hapa, ipo haina watu, ipo hapa, tieni magodoro yenu, laleni hata kama wiki mwezi, msiwe na wasiwasi, fanyeni mnavyotaka. Ndio wanapokuja mpaka wachezaji mipira sasa kutoka nchi sehemu mbalimbali au miji mbalimbali, wanakuja pahala mtaani, wanapewa nyumba, wanalala klabu, wanatutilia ujauzito watoto wetu, basi ndio lilobakia. Mijitu inatoka huko ina shughuli zao huko, imeletwa, oh, tumenunua mchezaji, eti mchezaji ananunuliwa. Leo Uislamu umekataza utumwa, Waislamu wananunua watu milioni 50 mchezaji ananunuliwa. Hayo Watu wanataka pesa chungu mzima, tuna mayatima humu, tunataka kuiongoza dini. Watu wananunua mchezaji mpira milioni 50, achezewe kwa miezi mitatu tu milioni 50. Halafu mtu akiambiwa mpira hauna faida, mazoezi haya, mazoezi, mazoezi, pesa zetu mnazipeleka wapi? Pesa zetu mnazipeleka wapi? Hizi pesa zinatakiwa zitumike kwenye dini, zitumike katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnazitumia kwenye upuuzi, mnampa mtu milioni 50 na watoto wenu wanakutilieni mimba, ndio faida yenyewe hiyo. Na bangi juu anavuta, jitu linavuta bangi, unalipa milioni 50 za nini? Wanaacha watu wenye kufanya juhudi ya dini wako tele, wenye kufanya harakati za dini wako tele. Mtu ananunua mchezaji milioni 50, bosi hana kazi yoyote, tajiri ananunua mchezaji milioni 50. Nataka uichezee timu yangu kwa muda miezi mitatu tu, nataka niinue timu mimi. Umekuja inua timu hapa, basi na moto utakuinua hivyo hivyo, maana utakuinua kupeleke juu halafu ukutupe chini, si muinua mdogo huo. Sasa jamani, tuwe na tahadhari, tuwe na tahadhari sana, tusifanye maskhara. Leo pesa za Waislamu zinapotea hivi hivi kwa sababu hawajui, baadhi yao wameghafilika, na wanapokumbushwa kuhusu hivyo vituo vya kheri, sikiliza vituo vya kheri ambavyo ndo ninavyotaka kuvizungumzia leo, vitano, vituo vya kheri vitano. Leo tuangalie tumefika wapi katika hivyo vituo vya kheri. Je, umefikia wapi wewe na mimi? Kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiwekea katika mipango yake, na katika mipango yake lazima kaiwekea kheri kiumbe wa aina yoyote imkute, kiumbe wa aina yoyote imkute kheri, awe mnyama, awe mwanadamu, awe katika hali yoyote, kiumbe wa aina yoyote imkute kheri. Haya, moja katika kheri, yakizungumzwa mambo ya kheri, wewe na mimi wala usitake kuchambua ipi na ipi, lakini tunataka kukumbushana. Tuseme kwa mnyama kule kuumbwa akawa mnyama, ile ni kheri. Subhanallah, hujui kama mnyama huyo angeumbwa mwanadamu angelikuwa vipi? Huyo Mwenyezi Mungu kamuumba kwa kheri yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka tabaka na tabaka, yani matabaka kwa matabaka. Hata wingu wa kwanza una kheri yake, wingu wa pili una kheri yake, mpaka kufika wingu wa saba. Mwenyezi Mungu angeweka tu wingu mmoja tu, na kila wingu una kheri zake. Na vile vile ardhi, kuanzia ardhi ya kwanza mpaka kwenda ardhi ya saba, basi huku kuna kheri zake ambazo ziko mbali mbali. Kwa nini Mwenyezi Mungu akaweka mpaka ardhi ya saba? Kuna nani huko? Kuna viumbe gani wanaoishi? Kheri mwenyewe Allah, nyingine kazificha, wanadamu hatuzijui. Kuna kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazificha, nyingine hatuzijui. Lakini hakuna kheri iliyokuweko motoni, haipo. Hakuna kheri hata moja iliyokuweko motoni. Hilo jambo lijulikane, kwa sababu toka hapo wazi ishawekwa motoni, hakuna kheri. Lakini kulikobakia duniani kheri ipo, wanadamu kheri wanazo, wanyama kheri wanazo. Hata ukiambiwa vipi, na ukitaka kujua kheri za wanyama, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi. Tumemaliza. Ukisikia kusabihiwa Mwenyezi Mungu, hili ni jambo la kheri sana, kwa sababu watu wanayefanya maovu kama si utajo wa Mwenyezi Mungu na kuhimidiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuombwa, basi Mwenyezi Mungu angekushatuondosha sote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi. Kwa hiyo hata ukimwona mbwa hivi anatoa ulimi, unaambiwa ile kitendo cha mbwa kutoa ulimi, basi kitendo kile kuonyesha wazi kwamba mbwa huyo anamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, tunajua wapi? Sema jibwa hilo, najisi hilo, kumbe najisi yeye mtu, najisi hilo, hilo najisi. Kumbe yeye mtu ndo najisi. Nguruwe, nguruwe najisi. Najisi, Mungu kasema sasa najisi. Pombe najisi. Tunakubaliana kwamba haya mambo anasema mwanadamu kama kwa kujisuka yeye, lakini akija akatizamwa najisi yake sasa, unawakuta washirikina wote ni najisi. Washirikina najisi. Innama almushrikuna najis au najas, hakika mshirikina yoyote najas ni nini? Ni uchafu, tena ni uchafu. Innama almushrikina najas, hakika ya mshirikina yoyote ni uchafu, ni najisi kubwa sana. Je, watu si washirikina leo?
Watu hawafanyi ushirikina. Ina maana hata mwanadamu anafika pahala anajisababishia kuitwa najis kwa sababu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Haya, tuambie leo, nguruwe anamshirikisha Mungu? Kawahi kumshirikisha Mungu? Kama ataulizwa hasa nguruwe anaweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Hawezi. Kwa nini? Na unaambiwa kuna maneno tu, kuna maneno tu utasikia kama yanachukuliwa kama mzaha mzaha, lakini huenda yakawa yanatizamwa jinsi ya uzito wa mnyama. Anasema nguruwe ameonekana kama kuna maneno anayazungumza. Haya ni maneno ambayo ya kupeana hikma, kuangalia vipi mwanadamu kujiangalia yeye na ile ibada anayoifanya na ukanushaji tunavyomkanusha Mungu, vipi tunakwenda. Angalia, sikiliza habari. Habari ya nguruwe, anasema alhamdulillahi alladhi khalaqani likhinzir, namshukuru Mwenyezi Mungu mimi kuniumba nguruwe. Walam yaj'al albasharu tariku sala, na sijajaliwa kuwa kiumbe mwanadamu nikawa siswali. Tizama hali hiyo, ni maneno tu lakini ya kukushitua wewe na mimi kwamba nguruwe anashukuru kwamba yeye kaumbwa nini, kwamba kaumbwa nguruwe. Lakini mwanadamu bado hajajielewa, yeye ndo kwanza ana struggle. Vipi game wapi leo? Leo tunacheza wapi leo? Umekuja kucheza hapa ndugu yangu? Umekuja kucheza hapa? Hey, muda umepewa huu, alafu utakuja kujiuliza huu muda vipi mimi nafanya nini? Lakini wapi, majuto ya huko yatakuwa ya laitani, ya laitani, ya laitani. Ah, ole wangu mimi, ole wangu mimi, ole wangu mimi. Kila mtu atajijutia. Wema watajuta, wabaya watajuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wema watajuta, wabaya watajuta. Akawa maswahaba wakashangaa. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameshangaa, nyinyi mnashangaa nini? Na tushakwambieni hili jambo, Mtume kashasema wema watajuta, wabaya watajuta. Hawa wema watajuta kinamna gani? Wema watajuta kwa nini wamefanya kidogo. Naona kazi hiyo, na watu kheri wanazikimbia. Wema watajuta kwa nini wamefanya kidogo, wangezidisha zaidi. Na wabaya watajuta majuto makubwa sana, majuto ambayo yatakuwa kwa kweli ni majuto ambayo hayana mfano, ni majuto ambayo watu wanaweza kufika wakalia hata wakalia. Watu wa motoni hao, sasa habari zao sikiliza hizo. Allahu akbar. Watu wa motoni watalia, watalia sana, watamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ewe Mola wetu. Sasa wanamtambua Mola, na walikuwa wakimkanusha huku duniani. Ukiwaambia habari za Mungu, wakwambia Mungu Mungu nini wewe? Hapa tunachojua ni hapa tu. Hichi ndio tunachokielewa, habari ya Mungu huko huko, situletee. Lakini hapo mwanadamu atakuja kumtaja, ya Rabbi, ewe Mola wangu, au ewe Mola wetu, tunakuomba ya Rabbi tuletee mvua, tumechoka na adhabu hii. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jibu alikuwa kishatoa kabisa, lakini hawajasikia. Hawajasikia. Hawajasikia kabisa. Jibu limeshaletwa kwamba hao watu wa motoni ndani yake watakuwa nini? Thumma la yamutu fiha wala yahya, hawatokufa wala hawatokuwa na uhai. Watu walifikiria kwamba hatokufa mtu wala hatokuwa na uhai. Watu hao watakuwa kinamna gani? Kwa maana uhai upate kiyoyozi, uhai ustarehe. Nataka kulala ulale, huo ndo uhai. Nataka kula ule, huo ndo uhai. Nataka kutembea ukatembee, huo ndo nafasi ya uhai. Unaweza kuwa hai lakini ukahesabika maiti kwa sababu zile fursa zile nyingine hunazo. Na mtu akaomba mauti mwenyewe kwa sababu zile fursa hana. Akaona mimi kuna faida gani? Si bora nife. Hichi ninachokitaka sikipati, kile ninachokipata sikitaki, sikipati, kitu gani sikipati, nimebanwa namna hii, bora nife. Sasa Mwenyezi Mungu anatumia lugha hiyo ili ufahamu haraka kwamba uhai mtu awe na fursa, uhai mtu awe na maamuzi. Ndio kuna watu ndani ya ndoa wamekaa kama walokufa, hawana fursa yote ndani ya ndoa, wamekaa kama wamekufa hivi. Anachosema bibi ndio hicho hicho, inabidi yumo tu, hana raha nacho. Akisema zaidi ya nitakunyang'anya Vespa yangu, nitakunyang'anya Vespa. Na yeye anaogopa kunyang'anywa Vespa. Sasa nitakunyang'anya Vespa yangu, ehe, naona ushaanza bwana we. Kuna watu wana vitumbo vya wake zao. Usimwone mtu katoka kitumbo, pesa mkewe tu. Akinyang'anywa pesa na mke, kitumbo yayo. Safari. Safari. Tena watu wasema wewe una mpango wewe bwana, wewe umepewa mke ana pesa, uacha kutulia tena. Mimi kwa mke yule nisingeongeza mke wa pili, bora Mungu anipeleke motoni, lakini kwa mke yule nisingeongeza mke wa pili. Tizama watu walivyofurutu ada, tizama watu walivyokuwa hawatambui kheri.
Wanaogopa mpaka viumbe. Mtu akiwa hatambui kheri mpaka kiumbe anamwogopa. Kuna watu wanaogopa sauti zake zao. Amsikie mkewe tu, ustazi wewe, mazungumzo yamekwisha, mke wangu huyo tena sija kaniona niko na wewe, ndio kabisa utaniharibia dili. Maana atakuja nyang'anywa gari, atakuja ondoshwa dukani. Kwa hivyo mtu amekuwa anahisi mkewe ndo alomweka dukani, mkewe ndo alomweka mjini. Kama kuna watu wanasema, bwana we simu ndo iloniweka mjini mimi. We simu ina uwezo gani? Simu imekuja juzi. Umezaliwa na wazee wako pia huwakumbuki, unakumbuka simu. Unasema simu ndo yenye mipango yote hiyo. Simu ndo iloniweka mjini mie. Kama si simu mjini nisingekaa. Ina maana simu ndio iliyokuweka mjini wewe. Akili chota hizi. Tizama jamani watu hao. Eti simu, na wapo watu maana madili yote yamo kwenye simu. Tunawaambia madili yote yamo kwenye dini. Ukiacha dini huna dili. Tunasema madili yote hayo, madili mnayoita sijui nini nini, mablanda, maskenda. Ukitaka kuyajua ubaya mablanda na maskenda, njoo kwenye dini. Na ukitaka kujua kheri zote nini faida, njoo kwenye dini. Kwa hivyo mambo yote kwenye dini, ili ujue jambo la haramu halali, dini. Uweze kuishi na watu vizuri, dini. Uweze kukaa pahala pazuri, dini. Uweze kupata cheo alafu uweze kukitumia vizuri, dini. Ukakosa dini, hata upewe vyeo vya dunia nzima upewe, lakini utakuwa fisadi na matokeo yake watu watakulani na laana zitakufikia kiuhakika. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tujue kwamba mambo hayo tunapeana habari, tumche sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumo ndani ya mkingo wa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna wale ambao walikuwa hawakuipenda kheri hii, maana kheri Mwenyezi Mungu huzileta kwa mfumo wa ibada. Ndani ya ibada Mwenyezi Mungu huleta kheri, na kheri yoyote yapasa ishukuriwe. Kama ukuishukuria, ina maana hapo peke yake ni kosa, na umjue nani aloileta kheri hiyo. Na ndo maana aloileta hiyo kheri kakutambua wewe ni nani, mie ni nani, alafu ndo akaileta kheri kwa mujibu wa hali ya mazingira ilivyo. Na ndo maana tukasema hakuna kiumbe yoyote alokosa kupata kheri. Na mtu aseme bwana, mimi sijapata kheri bwana, kwa sababu mimi maskini sijapewa kheri. Yaani mimi maskini, mtu aseme mimi maskini kweli bwana, maana hata kheri sina bwana. Mtu ndo anapoulizwa bwana, umeamka vipi bwana, anasema sina mpango, niko ovyo ovyo. Yaani hajateremkiwa na kheri hata moja, eti yeye yuko ovyo ovyo. Basi kama uko ovyo ovyo, Mungu anakufanya hivyo hivyo ovyo ovyo. Maana uelewe kheri ziko nyingi, zimeletwa kheri nyingi. Wewe kuona ni kheri kubwa sana hiyo. Je, unatizama kwa kheri? Kusikia ni kheri kubwa sana. Je, unasikia kwa kheri? Kutembea ni kheri kubwa sana. Je, watembea kwa kheri? Kulala ni kheri kubwa sana mpaka ukarejeshewa roho. Je, waifata kheri hiyo kwa kuifatishia na shukurani na matendo? Tunakuta wasi wanadamu ni wezi wa fadhila. Sasa kama ni wezi wa fadhila, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la dhu fadhil ala nnas, kwa hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kuwafadhili waja sana sana, hatokezei mfadhili. Nyie tunawaambia wanofadhili mipira, Mwenyezi Mungu ndio mfadhili mkubwa. Na angelitaka Mwenyezi Mungu kufadhili timu za mipira, angempa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamfadhili mpira, timu ya mipira akaifadhili timu yake Bwana Mtume, kama ingelikuweko, kama hili jambo lingelikuwa linafaa. Kwa nini wasipewe maswahaba michezo huu? Tuulizane, kwa nini mchezo huu wasipewe maswahaba? Ramadhani leo tunaletewa kombe, kombe la nini sijui, kombe la nini, wanajua wenyewe. Kutubabaisha tu watu tukazikosa kheri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tizama watu walivyoathirika na dunia. Tizama watu kisingizio mazoezi. Mazoezi tumepewa mangapi sisi? Sisi tumepewa mazoezi mengi tu. Mazoezi kutembea, ukakimbia ni mazoezi, riadha hiyo. Ukakimbia ni mazoezi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kakimbia na mkewe. Ingelikuwa timu ya mpira inafaa, na kwambieni game angecheza maswahaba. Na usingempata swahaba, angelikuwa goalkeeper, angelikuwa kila kitu. Na tungepata taarifa mpaka kwenye hadithi kwamba bwana Saidina Omar ilikuwa kikaa beki. Kuna wewe mimi sijawahi kulewa. Kila mmoja ajibabaisha kwa vyake. Haya yote yamo katika matatizo yetu. Haya yote ni katika jamii yetu. Sasa kheri, jambo la kwanza, kheri lazima ikujie popote ulipo. Na hata ukifanya maasi basi kheri inakuwa hi mwanzo. Kheri unabaki ile kupuuza. Pap, ushakichukua kitoto cha watu ushakiweka ndani. Eh bwana we. Kwa siku hizi nakwambia, eh bwana, utakuja mpachika ujauzito jambo wewe. Kheri ile inakujia. Unabaki kitoto kama hicho wala sikiachi, kama kufungwa na nifungwe. Unaona bwana? Mara ina wewe. Eh bwana we.
Inakwambia bwana, isije kuwa na ukimwi. Hiyo kama ana ukimwi pia si nitatumia kondom. Unamuonyesha Mungu kondom, kondom hizi hapa. Yaani Mungu anakuletea ile kheri ndani ya nafsi, hukubali kondom hizi hapa. Yaani mwanadamu sasa, mwanadamu jamani, sie tuna mitihani katika kuumbwa kwetu. Tuna mashaka. Yaani tunatafuta njia, tunatafuta nini mpaka unasawazisha kile kitu mpaka unakiingia. Yaani lile baya utalikosha kosha, uligeuze jina, uliite lite, mzinifu mwenziwe mtu amwite hawara, mradi mpaka aingie pale kwenye ile zinaa. Hatari vote. Bwana we. Jamani ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu. Hatari hii. Leo maafa chungu mzima leo. Tizama balaa leo. Kwa hivyo kheri yoyote lazima ikufikie, itakufikia. Ukatae tu mwenye ubishi. Lakini kheri itakujia aidha kinafsi, aidha kukujia mtu umdharau. Bwana we, mbona unakufanya si? Bwana nipishe mimi we. Ala, wewe ukae mjini nini? Hapa mjini bwana. Ala, wewe utakaa hapa mjini dhambi fulani usifanye. Kuna dhambi hiyo mnaijua, imekuwa sasa, imekuwa ishakuwa imara. Inazidi sasa hivi. Kuna chama hasa sasa hivi cha watu wa liwati. Liwati wanaita wengine jicho. Sasa hivi imekuwa jambo. Mtu wa jicho huyo. Ukisikia anaitwa mtu wa jicho si mpiga bodi. Ni mtu ambaye anatumia mambo ya liwati. Wale watu wa kaumu Luti wale walogharikishwa wale, Mwenyezi Mungu akawaharakisha watu wa Nabiullahi Lut alayhi salam, wakakataa kuonywa na Nabiullahi Lut alayhi salam, wakafanya kila hila, wakamcheka, wakamwona chizi kabisa. Walifanya rai na wao, walikaa hivi kwa mstari. Basi iliwajia akili mbovu ya kufanya maovu. Shetani akamwambia, mbona yule kule hapati, anapatwa yetu, na huyu nyuma vile vile naye hapatwi. Watu wakaika sakal duara sasa, duara. Napeleleza hata wacheza ngoma sasa, wacheza ngoma mtindo ule wanaiga. Katizame kina mama wanapokuweko kwenye rusha roho, wanapozungukiana wako hivi wote. Sasa pale pana hatari, pale pana hatari. Kwa nini? Kwenye upande wa wanaume walifanyiana jambo hili, na upande wa wanawake pale ndo linakaribishwa kwenye ile rusha roho, wakizunguka wako pamoja, ndo linakaribishwa na wao walifanye. Mbona hawakukaliana mbele kwa mbele hivyo, wakawa wote wako mbele kwa mbele? Umeiona hiyo? Tizama hali, wanawake kwa wanawake, lakini wamepeana vibuno. Wanawake kwa wanawake wamepeana vibuno ili kukumbushwa ile dhambi. Sasa ndo wakati wowote unaweza ukamsikia mwanamke anaifanya dhambi ile, kwani kama anaifanya dhambi ile, ina maana anakumbushwa dhambi ile. Na leo kuna wanawake wanaifanya dhambi hiyo, kuna wanaume wanaifanya dhambi hiyo. Mwanamke ataifanya kwa vipi na yeye hayuko katika hali hiyo? Mwanamke yeye, siku hizi tuna kikundi kinaitwa maji ya mdimu, mtamaliza wenyewe. Maji ya mdimu. Hamjua? Si kweli kama hamjua. Maji ya mdimu. Wapo wa watu wa saga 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 saga. Wapo hao. Kuna vikundi vya maji ya mdimu mjini vimejaa tele huko. Vikundi vya maji ya mdimu vipo havipo? Tunataka kuhakikishiana na sisi tumefunga Ramadhani, vipo vikundi vya maji ya mdimu hapa hapana? Vipo eh? Au sije kuwa nasingizia mie? Vipo hapa? Vipo eh? Mna uhakika sasa kama vipo eh? Tutakuwa shuhuda sote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na washakata kamba hawasikii hawaoni. Washakata kamba maji ya mdimu hao hawasikii hawaoni. Huna la kueleza. Na mkeo akiwa yumo umo kwenye maji ya mdimu ushaumia. Maji ya mdimu, watu wa Kibuki hawana tofauti yoyote na maji ya mdimu. Maana humo ndani watu wa Kibuki wamomo mwingine maji ya mdimu. Unaona balaa hili? Unaona hatari? Ina maana watu zile kheri hawazitaki, wanazikimbia. Na akitokezea mtu kuwakumbusha kama hivi, anatueleza nini yule? Sijui nani na nini. Sisi tushazoea historia hasa ya mambo haya, tushazoea hii dini hasa historia yake, upate misukosuko na tabu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hikima ya kuzungumza na mzungumzaji mzuri, na akapewa sifa hasa ya kuiendesha hii dini na akasifiwa kwa tabia nzuri. Watu wamempiga mawe. Ije kwa mimi na wewe, watu wamempiga mawe, mchezo nini? Hii haki hivyo.
Kwa hiyo kheri lazima ikufikie. Kheri hata ukiwa chooni itakufuata huko huko chooni. Wewe hata ukiona umetoka salama, umemaliza choo kimetoka, hakija kukaa, basi ujue ndio kheri yenyewe hiyo. Na ndio maana unatakiwa ukitoka chooni umshukuru nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaomba msamaha alafu unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa kheri aliyokupa. Kwa hiyo weka popote unapokaa. Leo watu wanataja mitandao ya simu, popote ulipo mtandao fulani, popote ulipo mtandao fulani, popote ulipo kheri ya Mungu ipo. Popote ulipo, tusipoteze yakini bwana. Popote ulipo, labda uje kupotezea tu, lakini popote ulipo kheri ya Mungu ipo. Kabisa. Hebu kajiweke pahala wewe usione kheri ya Mungu ikakufuata. Kajiweke. Na ulifikaje huko kama si kheri ya Mungu? Ulikaa huko utakaa vipi wewe usikupate kheri? Hebu jiulize. Kwa hivyo kheri haina deni, lakini mwanadamu ana deni kuitaka kheri. Kheri deni lake haipo. Mwenyezi Mungu kashamimina, kwa sababu hakuna anaweza kumdai Allah. Allah kashamimina kheri, kamimina kheri. Lakini je, kitabu Qur'ani Mwenyezi Mungu kaileta kikheri, kheri. Akatuwekea hukumu mle tuhukumiane, akatuwekea utaratibu wetu wa maisha tufanye. Mwanadamu anatafuta kitabu chengine bighairi ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad sarafna fi hadha walaqad sarafna linnasi fi hadha alquran min kulli mathali fa aba akthara an-nasi ila kufura. Subhanallah. Tazama hali. Tumempelekea mwanadamu, wanadamu tumewapelekea Qur'ani, walaqad sarafna linnasi fi hadha alquran, kwa hakika tumewapelekea wanadamu hii Qur'ani min kulli mathali, kwa kila mfano, ili aweze aingie, ili aweze kuitambua kwamba hii ni kheri. Fa aba akthara nnas, watu wengi wakawa wamekataa, hawataki. Ndio maana ukakuta watu wengi hawataki Qur'ani, ndio maana ukiwaeleza wanakuwa wakali. Fa aba akthara nnas ila kufuru, alochagua wao ni kukufuru, kuikanusha ile Qur'ani. Wengi wamekataa, hawataki. Watakubali iswalishwe, watakubali nini, lakini ikija mambo ya sharia tu wanaanza haki za mwanadamu. Yani utafikiri mle kwenye Qur'ani hazimo, utafikiri mle kwenye Qur'ani hazimo. Haki za wanadamu, haki za wanyama zimo. Haya, leo tizama haki za wanadamu ziko wapi? Kwa vile tunazitaka wenyewe. Mtu bana, haki hajipi mwenyewe, haki hupewa tena na Allah. Haki mtu hajipi mwenyewe. Ikiwa haki tunajipa wenyewe, basi na kujiumba tumejiumba wenyewe. Unakataa utaratibu wa Allah vipi bwana? Haki lazima akupe Allah, na hiyo ndio itakuwa haki. Akitokezea mwanadamu yoyote kukwambia hii haki yako kinyume na Allah, itizame vizuri hiyo haki, na akiwa hakuitizama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tizama Bwana Mtume alipopewa haki yetu kutufahamisha sisi katika umma huu, hajatunyima mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, waambie sasa ao katika hija ya mwisho, hija ya mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme. Anasemaje Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Subhanallah. Kushatimia kila kitu. Sasa huyu ndo mleta haki na ndo aliyesimamia haki, na ukimuondoa yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukamuondosha Mwenyezi Mungu, hakuna haki, ni vurugu. Bas, ni vurugu, na ndo hili linalotokeza sasa hivi. Watu hawatizami kitabu wala hawamtizami Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanatizama nini? Wanatizama haki wanazopewa na viumbe. Kiumbe ana haki kaipata wapi? Yeye mwenyewe anataka kufahamishwa kwamba hii ni haki. Kiumbe ana haki. Sasa haki za viumbe tunasikia hizo, wanaume kwa wanaume waoane, ndio haki za viumbe. Wewe utakubali mwanamume mwenzio sasa kuoe? Kama kweli rijali hasa unaijua haki yako, mwanamume mwenzio anakwambia haya, kaa huko, akuite hapo, njoo njoo twende tukalale. Mwanamume mwenzio timkalale. Alikuwa kidume hasa lazima arushe ngumi. Kwa tukalale, pumbavu, ukalale na nani? Kwani wewe umeumbiwa mimi ukalale na mimi? Haya tunayofanya sasa, haki za wanadamu Sasa imekuwa hata au wanyama pia wanatucheka. Watizame wanadamu, watizame. Tuulizane wanyama gani wanaogeukiana nyuma? Ha? Afrika Kusini. Mimi nakuita Afrika Kusini kwa lugha nyingine. Kwa sababu kaskazini ndo kibla, huku kusini ndo umekataa kibla. Ndo maana yake watu wa kusini wanaopenda kusini. Wako wapi? Una kazi. Kibla hakutaki, wanataka wapi? Wanataka kusini. Elekeeni huko, hawataki, ndo kwa wanawake. Huko ndo kunakotakiwa kuelekea watu, waelekee wanawake, ndio amri ya Mwenyezi Mungu. Na ndo alikokubali watu waelekee. Sawa, tuwaelekee wanawake sisi kwa kuwaoa kwa sharia na kila kitu. Mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaambiwa tuwaendee wake zetu. Jinsi jambo hili lilivyokuwa muhimu. Leo ukizungumza habari ya ndoa, ndoa inazungumzwa saumu na ndoa. Sasa we funga alafu mjane, sijui utafata vipi? Kila siku kanywa uji kwa dada. Na kwenda kwa dada kunywa uji. Pumbavu, kila siku utakunywa uji kwa dada tu wewe. Na uwezo unao wa pesa. Tena mtu ana uwezo mzuri, anakwenda kunywa uji kwa dada yake, dada yake ana mumewe na yeye anachangia, anapeleka futari nzuri nzuri. Bado kuoa, mimi bado sasa hivi mipango yangu mimi hainiruhusu kuoa. Inaniruhusu nile kwa dada tu, ndo maana yake. Sasa chakula utakula kwa dada, hana hivi vingine utakula kwa dada yako. Sio pumbavu tu. Watu lazima wajielewe, wajitambue bwana. Halafu mtu akiambiwa anasema anatukanwa. Hili jambo lazima Mwenyezi Mungu atupa bwana mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani usiku anatuambia. Leo wanawake wangapi leo wanaojua kheri hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Wanawake wangapi wanaojipamba baada ya tarawih? Wako wapi? Na akija akajipamba baada ya tarawih, si ndio unarusha vihunzi wewe? Meshachoka sasa na kujipamba nipishe, utajipambua mwenyewe, mimi nalala. Ndio iwe nini? Mwenzio anaelewa. Unamkuta mwanamke anajua akirudi mume wangu tarawih, wangelikuwa anaelewa baadhi ya wanawake, vingekuwa vinanukia viudiudi huko. Sio tusikie harufu ya njugu mawe tu jioni, tusikie na viudiudi tukimaliza tarawih. Tunasikia viudiudi ukipita, kila mtu anaita njoo upumzike. Ushachoka kwa tarawih, njoo upumzike. Subhanallah, inakuita sasa nyumba. Lakini unakuta mwanamke kalala kajichokea, hana tarawih, hana chochote, wewe mwenyewe umerudi nyote nyanga nyanga. Hamna hamu hata hilo jambo. Mwenyezi Mungu aliwajua vidume hasa walooa hasa, usiku lazima atamtaka mkewe. Unaona, usiku lazima atamtamani mkewe. Mwenyezi Mungu akatoa fursa, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasu lakum wa antum libasu lahum. Mmehalalishiwa kuwaendea wake zenu usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Halali, sio unatafuta Lailatul Qadri tu, tafuta na hili jambo ulitafute. Eti mke wangu tena wengine wanafikiria hii Lailatul Qadri inanukia kama mchuzi. No. Nasikia harufu ya Lailatul Qadr, Lailatul Qadr naisikia. Wewe Lailatul Qadr unafikiri iko hivyo? Wengine wanaofikiria hii itakuwa Lailatul Qadr tu, hakuna nyingine. Nasikia ka harufu. Naona umepita weupe hivi. Tuulizane nani aliipata Lailatul Qadr? Khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Inapita watu totoro. Haya, Mungu akwambia ni halali kuwaendea wake zenu usiku wa mwezi wa Ramadhani. Kuna watu toka imeanza Ramadhani hajaenda na mkewe, kila mtu kajifungia chumba chake. Anamaliza na kumi la mwisho anasema sasa ndo kabisa ndo ninakumaliza, maana nakaa itikafu. Niko itikafu sasa. Kwa hivyo watu wanamalizana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakuna vidume waliojulikana sawa wakaekewa taratibu. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasu lakum wa antum libasu lahum. Mmehalalishiwa kuendea wake zenu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu wao ni nguo na nyinyi ni nguo kwa wao. Alima Allahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum. Mwenyezi Mungu alijua wazi kwamba nyinyi mwajidhulumu nafsi zenu, mchana mnawakodolea kodolea macho namna hii vidume. Kwa hiyo usiku lazima tukupeni nafasi. Allahu akbar. Tazama Mwenyezi Mungu anavyotupenda. Unamgusa mtoto, unamgusa bibi. Nimechoka sitafuti usiku. Wallahi babake Juma utanikera.
Wallahi nguse utizame. Nimepika futari, nimeosha vyombo, nishachoka taabani tena. Wallahi mwanamke siye, mwanamume siye. Hivyo vyakula tunavyokula peke yake vinatunyima hamu. Hivyo vyakula tunavyokula sisi, kila kitu kimetiwa dawa, nyama imetiwa dawa, maziwa hayatambulikani. Hayo maziwa kama utakunywa nchi kama mapovu ya chokaa. Eti maziwa hayo. Maziwa gani hayo? Anaambie mtu wapi anauza maziwa mazuri? Kila mtu anabakia, wapi anauza maziwa mazuri? Imekuwa maziwa sasa mpaka useme wapi nitapata mke mzuri, pia unamtana. Mke mzuri pia hajulikani atapatikana. Eh bwana, wapi nitapata mke mzuri? Wapi nitapata maziwa mazuri? Kila mtu wapi nitapata kazi nzuri? Yaani tunahangaika, hatupajui kila pahala, kila kitu tunachoulizwa wapi hujui. Sasa maisha gani hatunaoishi? Wapi nitapata jirani mzuri? Sijui ukajenge wapi? Wapi jirani mzuri utampata wapi? Hebu sema mtaa gani una majirani wazuri? Sema hapa wapo. Subutu chezo majirani wazuri, umpate jirani. Zamani watu walikuwa wakijenga ujirani mwema. Watu ndani ya Ramadhani walikuwa wanafutari pamoja. Leo kupelekeana hata vile vyakula, na wameivunja hali hii. Wenzetu walikuwa wanatupelekea wazee wetu, sio kwamba ni kimila, lakini wanatupelekea tuoneane huruma na tupendane na tuwe kitu kimoja. Leo mtu anapeleka futari akirejesha, mume wangu, tushachoka kula futari ya jirani. Kwani ni vidizi vya mafua tu, vidizi vya mafua na yeye. Wanaanza hivyo nao. Na kweli mke wangu, nimetoka juzi nanunua njugu mawe za gharama zile. Nanunua njugu mawe za gharama. Amen, nitakatisha au nitaenda mwambia ukweli huko huko. Ukifika unaona mwanamke kashasimama. Basi tena kufutarisha mimi na wewe usiniletee futari wala tusipelekeane. Kwani we kila siku mumeo kazi yako kuleta vidizi vibovu tu vinatoka mafua. Nani atakayekubali kutokana na mumeo? Ugomvi. Ramadhani watu wanatia na vitu. Ukija unaambiwa unapigiwa simu, hujaja unaambiwa mkeo anapigana na jirani. Nyumba gani? Kosa ushalijua mwenyewe. Alianza kusema jana nitakuwa wanawake bwana wana matatizo, kumbe na wewe ulimtilia saini. Baada ya kumwambia hata kama anakileta hicho tunaweza tutakula, hatuwezi basi. Lakini usikirejeshe, mpe mtu mwingine mwenye kukitaka. Je, leo tunayo hekima kama hiyo? Leo mtu anakula chakula akapikiwa na mkewe ndani ya Ramadhani. Mwanamke kwa ihsani yake kapika chakula. Lakini anafika pahala machumvi mengi haya. Wewe sijui nini, umetia nini nyingi bwana? Mbona hivi? Wewe unakula futari ambayo kakupikia mkeo au unatoa aibu tu za chakula? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema vile vile, Abu Huraira radhiallahu anhu anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye masala ya chakula, maaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hajapata kuleta aibu taamu katu, taamu katu. Anasema hajapatapo kuleta aibu katika chakula, taamu katu, hajawahi kufanya hivyo jambo hilo hata siku moja. Iyashaa aklahu, atakapotaka kile chakula anakula, wa inkarahu tarku, na akiwa hakitaki anakiacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula kama hakitaki anaacha. Si leo umepikiwa chakula kibaya, chakula gani hichi? Na utakuwa ugomvi. Mimi nilete pesa zangu alafu haribu haribu. Ala. Tuangalie sasa. Kheri lazima ikufikie. Hilo ujue na ishakufikia. Na lazima na ipo na inaendelea kuwepo. Kheri lazima ikufikie na inaendelea kuwepo. Sasa kazi kwako wewe na mimi juu ya kheri hizo tulioletewa na Mungu. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Kesha Mwenyezi Mungu atatuuliza juu ya neema alizotuneemesha. Kheri nyingi zimetuteremkia. Tuache hiyo, twende ya pili. Sifa ya pili, kheri lazima na wewe uipokee. Hakuna hiari midamu umeamini. Na kama hakuamini mtu ndo maana yake ataulizwa. Kheri lazima uipokee, tena uifurahie. Na katika kuipokea ina maana uielewe, ndo utaipokea vizuri. Kama huielewi utashindwa kuipokea. Kwa hivyo kheri lazima uipokee. Tujiulize, nani aliyeipokea kheri? Na kheri tumepewa nyingi. Hiyo dini yote inafungamana na kheri, dini yote. Hebu tuitizame dini leo tunavyoifanyia mchezo. Tuitizame leo dini tunavyoifanyia maskhara. Watu leo wamekuwa wanalumbana ndani ya Ramadhani, watu hawasemeshani, hawazungumziani, hawauziani, wanafanya watu ufisadi kila aina, watu wanapigwa, wananyang'anywa vitu vyao, mradi vurugu tu. Kheri, kheri.
Jamani, kheri lazima uipokee. Hukuipokea utakuja juta wewe na mimi. Baadaye utajua kwamba kheri ilikuwepo, nimeshindwa kuipokea, haitokusaidia kitu. Yaqulu ya laitani qadamtu lhayati, siku ambayo mwanadamu atasema nimetanguliza ubaya, nimetanguliza nafsi yangu na matendo yangu na maisha yangu nimeyatanguliza, lakini ubaya nimeupeleka katika nilichotanguliza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote yule ambaye atakayefanya jambo la kheri, kaipokea kheri, akaishukuru, akaijua, akaithamini, ndio kuifanya kheri kwenyewe, ataonyeshwa japo kama sehemu ya vumbi vumbi, hata kama sehemu ya sehemu ndogo kabisa. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yoyote yule ambaye atakayefanya jambo la shari, basi ataonyeshwa shari yake. La kwanza kheri. Kwa hiyo tumesema moja kwa moja, jambo la pili uipokee ile kheri uwe umeipokea. Jambo la tatu, kheri lazima uitekeleze. Usio umeipokea ikawa tena umeipokea iwe basi. Katika kuipokea kwenyewe ina maana uikubali kwamba hii ni kheri, na kama unaona bado uitafute, ndo kuipokea, uitafute. Jambo la ngapi hilo? La tatu. Sasa unakuta moja kwa moja hiyo kheri lazima uitekeleze, lazima uitekeleze. Sio unafanya kheri, umeshaiona kheri na ushaipokea, umekaa nayo tu hivi. Ndio kuna watu wamesoma sana, wana elimu zao, wamekaa kitako, sisi tumesoma wala mmesoma wapi wala mmesoma na bahala fulani. Lazima utekeleze sasa, ufanye vitendo. Illa alladhina amanu wa amilu salihati. Kuipokea kheri ndio utakuwa ushajaa na imani, sasa uifanyie kazi. Jambo la nne, uilinde kheri, uhakikishe unailinda, aidha isikutoke katika kuilinda huko, aidha unailinda ili iweze kufanya nini? Ili wengine wapate kuja kufaidika. Wewe mwenyewe isikutoke, halafu unailinda wengine waje faidika na kheri hiyo. Ndio wewe mwenyewe unailinda hapa, haitoki, na nataka kuhakikisha kwamba kheri hii itabakia na wengine watakuja kurithi. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa kheri alihakikisha kwamba watu waje kurithi. Ndio maana wakatokezea watu wanaitwa al-ulama, al-ulama warathatul anbiya. Hawa mitume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewataja manani maulama warathatul anbiya, kwamba hawa ndio warithi wa mitume. Kwa hiyo kheri unailinda ije irithiwe, na Bwana Mtume aliilinda itikadi hii ije irithiwe, na ndio maana kukawa kuna vita kupigana kuilinda, kukawa kuna vita baina ya Waislamu na makafiri kuilinda kheri ya dini hii, kuilinda kheri iliyokuwemo ndani ya dini, kuhakikisha kwamba haifanywi ufisadi, inabakia ha. Mpaka ikawa Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhu lakum, mmefaradhishiwa nyinyi kupigana vita kuilinda dini bwana, sio vita vingine. Vita vingine vyovyote vitakuwa havifai. Kuilinda dini na kulinda mambo ya maslahi ya dini. Hata mtu kuitetea mali yake itakuwa hiyo ndio inakubalika, kwa sababu ni kulinda maslahi yalokuwemo kwenye dini. Mali yake mtu anatakiwa ilinde. Kumnusuru ndugu yake anataka kufanyiwa jambo baya, hapa mwambie kitaeleweka. Aidha leo kitaeleweka, huwezi kumdhulumu ndugu yangu. Hiyo ndio inavyotakiwa. Yote haya masala yamo ndani ya dini, utakuta yanatueleza kama hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema huwa kurhun lakum, itafika muda hilo jambo nyinyi linakuchukizeni sana. Waliambiwa wenzetu na sisi ndio tunaambiwa, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairu lakum. Unaona kazi hiyo? Mwenyezi Mungu anavyopenda kheri tuzitunze. Huenda mkalichukia jambo lakini ndani yake likawa lina kheri. Jambo lipi? La kuilinda dini na kuiona kwamba dini ni jambo ambalo watu linawastahikia ndani ya maisha yao waishi hivyo. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum, na huenda mkaipenda jambo lakini likawa lina shari kwenu nyinyi. La kufanya nini? Kuiacha dini, mkasema Mungu mwenyewe kaileta atailinda mwenyewe. Watu wakakaa, mbona Vespa yako unailinda wewe?
Hukumwachia Mungu atailinda. Ikiwa dini anaweza kuilinda Mungu, pesa kwa nini huziachia hapo? Hawezi kuzilinda Mungu? Pesa na dini ipi kubwa? Dini inatakiwa ndani ya ulimwengu mzima, lakini pesa Tanzania inatumika Tanzania tu. Hiyo Mungu ndo hawezi kuilinda. Kila wakati unatizama mfuko wako, sijekuwa jamaa shanchomoa, unalinda mwenyewe. Na riziki hiyo kakupa nani? Allah, lakini unailinda. Lakini dini ikakuletea Allah, anasema atalinda mwenyewe, kisha sema Mungu atailinda. Kwa hivyo ukisikia hapo hatutaki kusikia hata adhana nchi. Haya bwana, utajitambua mwenyewe na laana yako bwana. Kwa hivyo yule aliyotoa tamko kwamba adhana isisikikane, anasema anamchokoza Mungu, shauri yake. Atamjua Mungu. Lakini mtu akiambiwa mkewe atokezee watu, jamani, leo tunapiga kafyu leo. Hakuna nyumba yoyote mwanamume atakayemwendea mkewe kama ndo mwezi wa kula mchana au usiku, asimwendee mtu mkewe. Utasema kwa mke wangu, oh, nani ambwe na baka, lakini sikubali. Kila mtu yuko sikubali. Mke wangu mwenyewe nimetoa mahari, alipotokea mtu hapa tena sasa hii tena ushakuwa unatuingilia mambo mengine haya. Lakini jambo la dini inshallah Mungu mwenyewe anajua. Bwana, kimswala Mungu atailinda mwenyewe hii dini, kimswala. Kimswala, kwani dini ya kuswali tu? Hii dini ya mapambano. Hilo jambo linakuchukizeni kwenu nyinyi. Kuilinda dini mtu anachukia. Bora timu za mpira atazilinda, waganga anasaidia timu za mipira wanazilinda. Ndoa leo zinalindwa na waganga. Mwanamke kutwa miguu kwa mganga, na mwanamme, hebu nataka uje tutizame mimi na mke wangu tuna matatizo gani? Eti mtu atizamwe yeye na mkewe. Basi jamaa mganga anamwambia kwanza niletee mke nimtizame, alafu nitakuja kutizama wewe. Wewe nenda nyumbani, mimi nenda kutizama mkeo. Na mwanamume huyo anaukata, mkewe anatizama. Jamaa anajitizamia kweli anavyotaka. Hapa mume wangu ule mganga mzuri, maana anayaweza hasa. We hujui kumbe yepi wake zetu tumewachia waganga sasa. Baadhi yao na wapiga ngoma, wana music, wasanii tumeachia wake zetu. Hii ndo hali. Kumpa mkeo anasomeshwa na shekhe tu, tena pana wanawake wengine hukubali. Mke wangu akasomeshwa na ustadhi mwanamume. Lakini je, kuzalishwa unaambiwa shekhe usifike huku. Anakuambia hivyo kidume mwenzio, huku usije huku, hichi chumba cha wanawake, lakini sauti yake nzito na ukimwona yeye si mwanamke. Huku chumba cha wanawake. Wewe unakuja kufanya nini mwanamume? Unabakia haya bwana. Tunamshughulikia huku na anashughulikiwa kweli mpaka anazaa. Midume iko kule. Si jambo la hatari ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu. Jambo la ngapi sasa tunamalizia? La nne ndugu zangu. Tuko mbali. Jambo la nne, kheri lazima uitangaze. Kheri lazima uitangaze. Iende kwa wengine, uitangaze, lazima utangaze. Hii dini inataka kutangazwa na mambo ya kheri yote. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata ndoa, anasema hata hizi ndoa hizi, adhanu nikahu fil masjid, tangazeni ndoa zenu msikitini. Leo watu wanaogopa kutangaza ndoa zao msikitini kwa sababu za kukamatia. Anaogopa mtu kutangaza ndoa msikitini, wanaogopa. Akija hapa, jamani, tumefiwa, yeye anatangaza kifo tu hapo. Kubwa, msiweke viatu nje vitaibiwa. Sasa mbona ndoa hatusikii hapa? Na ndoa ikifanyika msikitini na baraka na kheri nyingi. Kwa sababu gani? Wanataka tena midundo, sijui wakaone nini, wafanye hivi, na sasa hivi ndo hali zilokuwepo hizi. Ukitizama harusi na mambo chungu mzima. Nilitoa mifano mimoja kwamba watu katika harusi kuna mambo, kuna shengeshe, kuna sijui masala mazima, masanduku, mabegi ya viringi yawe matatu, furniture za ndani, mahasi hiyo furniture zikamilike mpaka simu iwemo, furniture tu yote. Unaona mwa TV iwe na kingamuzi, furniture tu yote. Yaani hiyo furniture hiyo we na mie huiwezi. Na kama huiwezi umeshindwa ndoa. Sasa hivi ndo tuko hivyo. Na tukiwaambia maghari mpunguze, iwe ni sadaka yenu. Tumeruhusiwa maghari ni haki yetu. Sawa, tunakubali, lakini tufanyiane tahafifu. Mwenyezi Mungu anasema ummati Muhammad una sifa ngapi? Una sifa nyingi aliutaja, lakini moja wapo ruhamau bainahum, huoneana huruma kwa wao, wao kwa wao. Wanawake baadhi yao watuonee huruma, waonee huruma watu waweze mahari wayaweze. Likiwa tajiri jitu lipige hata milioni 20, Sione tabu mwanamke aseme sasa, mimi kwa mwanamume huyu kwa alivyokuwa na pesa, majumba na magorofa, mie huyu atatoa milioni 20. Na kidume kweli, kama mtoto unamtaka toa milioni 20. Mtu anamjengea hawara nyumba tu. Kwa nini mwanamke wewe usimtoe, usimpe milioni 20? Mwanamke unahisi ana tabia nzuri kwao, alhamdulillah, mashallah, na wewe hela unazo, piga ofa. Ndio, piga ofa. Piga milioni 20 za uso, chukua hela hiyo kwa ajili ya Allah. Subhanallah. Illa Allah. Lakini mtu tajiri ana magari, ana makampuni, eti anadoea mke wake zetu sie wale tunadoea 20,000, eti naenda hapana, mke wa 20,000 kwani kuku huyo? Toka hapa, pumbavu mkubwa. Ala, wewe wakupewa mke 20,000 wewe? Wewe wakupigwa kitu hasa ukajisikia. Hakina sie ndio angalau tunafanywa tahfifu kwa sababu hatuna pa kupenya. Watachukia baadhi yao, watasema anajitetea yeye tu, si hatutetei. Tutakuteteeni vipi? Na tunajua wengine mna vimada na pesa mnatoa nyingi. Mnatoa nyingi sana kwenye vimada. Kwa nini kwenye haki msitoe? Toeni bwana, midamu pesa unazo. Na huwezi wewe kama pesa unazo usitoe kama muumini wa kweli. Ndio maana mume mbakhili hapendezi. Mume mbakhili hapendezi. Wala hana tabia nzuri mtu akiwa mwanamume mbakhili. Hata nyumbani siku unaona kwamba leo ofa ipo, mwaga sera, ambe leo biriani leo. Leo biriani Ijumaa ya leo mtakata biriani. Ibada biriani. Ndio. Ndio hapa mtakata ibada kwa biriani. Ndio. Piga watu biriani safi namna hiyo. Lakini leo mtu ubakhili alionao, pesa nayo, wenzio kazi yake kuwalisha dagaa la misumari tu. Maisha magumu ndio hayo. Ndio utafanya nini? Maisha siyawezi tena. Yashanshinda maisha. Kama amekushinda maisha nenda motoni basi. Tizame. Utayaweza? Lazima tuchukue tahadhari. Kheri inatakiwa itangazwe. Uitangaze, na kama hukuitangaza itakuwa kosa. Kheri sasa inatakiwa sasa jambo la ngapi? La tano ambalo ni la mwisho. Kheri sasa unatakiwa uhakikishe. Kheri unatakiwa uhakikishe wewe na mimi ile kheri ile uihakikishie kwamba unaondoka nayo. Baadhi yake umeiacha, baadhi yake unaondoka. Watu wakiondoka, fulani bwana kaondoka na kheri zake. Ulioacha nini? Mwenendo mzuri, tabia nzuri, mambo ya kheri. Umeacha sadaqatul jaria, umeacha alhamdulillah, umeacha mtoto mwema. Kheri hizo, halafu na mwenyewe nyingine umeondoka nazo, umekwenda nazo. Pale ndo Mwenyezi Mungu anapotuhakikishia yuthabitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Subhanallah. Mtu ahakikishe kwamba juu ya dunia yake kheri yake inathibitika, wa fil akhirah, na akhira inathibitika. Watu watafufuliwa, watasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Watu wanakwenda na kheri zao. Sasa wewe nenda na mpira huko utizame, watu wanakwenda na kheri zao. Wengine watakwenda ni wazinifu tupu, zimetoka masafa ya mbali kabisa, zimevutwa kama uzi wa kaseti, halafu watu wanazikanyaga na kusikia harufu mbaya. Watauliza hao ni kina nani hawa wana harufu mbaya kama hivi katika hali zao? Anaambiwa hao ni wazinifu. Mwenyezi Mungu atunusuru na balai. Wengine watakwenda na dhulma zao walizodhulumu. Atakwenda na mpaka Mwenyezi Mungu atamwambia alodhulumiwa, anamuuliza alomdhulumu. Ajabu hiyo, ya Rabbi, muulize fulani amenidhulumu kwa nini? Kazi hiyo. Mpaka aloua atakuwa amekamata kichwa, amekamata kichwa yule alouawa kichwa hana. Aloua akakamatwa mkono, na yule alouawa akakamata na kichwa chake, kamkamata mkono. Ya Rabbi, anasema mtu hana kichwa. Ya Rabbi, muulize duniani aliniulia nini huyu? Kazi ndefu, sikwambie hao kina mama wanatoa mimba tu kazi yao. Nishatoa mimba 5 mie, maana bingwa we. Sijulikani tena, kwa Mungu limesahaulika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ahsahu Allah wa nasuhu. Mwenyezi Mungu amehifadhi mwanadamu amesahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni shahidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri. Tunamalizia Ramadhani yetu, sikukuu inakuja. Fujo hatutaki walokuwa hawakufunga.
Kama hamkufunga kama ilivyokuja inakuja Ramadhani, mnakwenda zenu Dar es Salaam, tunasema msirudi mpaka Idi imalize. Na wale walovunja jungu wakabakia hapa, hatutaki kuharibiwa Idi yetu. Hii ni Idi ya watu walofunga, wala si furaha ya watu wengine wote. Yoyote atakayeisimamia Idi hii kwamba ni furaha tu anajifurahisha yeye mwenyewe, hapati thawabu na fadhila za saumu zote zinaondoka, na itakuwa hasara kubwa sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na kheri, atujalie kila la kheri, atupe mema tuweze kuyafata kama anavyotuendeleza kutuendeleza kutupa hayo mema, atupe na mengine zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakosa hata mara moja kutuletea sisi wema, hajakosa. Umeme unaweza ukakatika, lakini kheri za Mungu bado hazijakatika. Na tukitaka zikatike kheri za Mungu, kufanya maasi. Ukifanya maasi, kheri za Mwenyezi Mungu baadhi yake anakata kheri zingine, na ndo zitakuwa zenye maana zaidi. Zile zitakazokatwa ndo zitakuwa zina maana zaidi. Kwa mfano kama makafiri wamekatishwa baadhi ya kheri, hawana zile zenye maana hasa hawakupewa, wanapewa zile za kuzunguka tu na magari, kuona majumba, wanaona hapa utamu tu, kumbe wanaondolewa tu, wanagojewa tu. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Bas, huyo ndio Allah. Wale kufuru wale tunakuwa tunafanya tunawapuruzia na tunawapa muda, wakaona kama mambo yao mazuri, lakini Mwenyezi Mungu anasema tukeshawatia katika hali zetu na nguvu zetu. Si kama anakosea Mwenyezi Mungu kuachia kwanza, anawavutavuta, anawachombeza waone utamu ule. Utamu ukeshawakolea, sasa wataiona nguvu ya Mwenyezi Mungu ambayo haina kushindwa. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe kheri. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma zidna imana wa nura wa dhanba maghfura wa najata minan nar wa fawza bil janna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka khairan kathira wa na'udhu bika min kulli bala wa na'udhu bika min kulli bala wa sharra iblis wa.